Ni watu wa Mbeya, sisi tunatoka Dar es Salaam. Kweli tuna mchezo kesho, mchezo muhimu sana, na naamini itakuwa ni mechi kati ya mechi ngumu, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba fair play kwanza lazima muheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo tumekuja Mbeya kushindana na timu nzuri, timu yenye ushindani. Kwa hiyo naamini kabisa mechi itakuwa ni ushindani na tumejiandaa kushindana nao. Nasema mapema kwamba tunawaheshimu Mbeya City, ni washindani wetu ambao kwenye ligi, hata mwenendo wao sio mbaya sana. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi nzuri, lakini kwa ujumla wake nimekwisha sema kwamba sisi tumejiandaa kushindana na wenzetu kesho. Kwa hiyo tuko tayari kushindana na Mbeya City katika mchezo wetu wa kesho. Chama, Bocco na wengine wote ni wachezaji halali wa Simba na majukumu yao ni kutumikia Simba. Kwa hiyo msione ajabu Bocco akicheza na kufunga anatimiza wajibu wake. Chama akicheza vizuri anatimiza wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa Simba kuihudumia Simba. Kwa hiyo mchezaji yeyote ambaye amesajiliwa na Simba yuko tayari wakati wowote kuvaa gwanda la Simba na kutumikia Simba. Mtazamo wako na si dhambi, kwa sababu ni mtazamo wako. Mimi kama mwalimu nilivyokujibu ndio sahihi, kwamba wale wote ni wachezaji wangu, wachezaji wa Simba, na kazi yao ni kuitumikia Simba nchi yangu. Kwa hiyo sina sababu ya kumwambia mtu mwingine nitafanya nini. Cha msingi mtaona Simba ikicheza na timu hizo nilizozitaja. Wote ni wazima, wako vizuri, lakini lazima nikwambie sisi ni waja wa Mungu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini mpaka sasa tunapozungumza na nyinyi, wale niliokuja nao wote wako salama. Kwa hiyo tusubiri mpaka kesho tuone. Kubwa ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu sote kwa ujumla wetu, usiku siku leo ipite salama, tulale salama, tuamke salama. Atakayejaliwa kesho kupewa gwanda la Simba akaitumikie Simba kama kutimiza wajibu wake. Hiyo ndio naweza kukupa jibu rahisi. Kwa hivyo, leo kusema ya kesho yatakuwaje, kesho mbaya sana, lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah vijana wako wazima na wanaendelea vizuri.